Yo, what up, what up, people? It's your boy Ahmed Benaruz Bermontes Bahmariz Rajab underscore to the dollar. They call me the king of fashion East Africa, na niko ndani ya Van TV. Yani hapa ndo mwisho wa mawazo. Ukitaka anything Van TV, usisahau kusubscribe.
Hello, hello. I go by name of Pendo, Msichana Vitendo. Hi guys, it's me, Pendo, on Van TV Media, the best channel in Mombasa. Keep it locked.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine where you're watching this video from. Guys, today niko Mama Ngina. Hapa kuna events fulani kubwa sana inaendelea hapa Mama Ngina ya inayojulikana kama Swahili International Films Award, SIF Award. Sana nimepatana hapa na mwandishi mmoja mwenye ameandika baadhi ya films. Sasa nataka tupige naye story kiasi, atuelezee kwanza yeye ni nani na ameandika films kadhaa, hizo films ni gani na gani, na atuelezee pia changamoto zenye amepitia, kwa sababu unajua sahii hapo tunaongelea mambo na Kiswahili. Kiswahili imefika mahali sana sana most people yani wamebase sana sana kwa lugha ya nje mpaka wamesahau Kiswahili. Sasa nataka tuelezee, je, ni nini inafanya mpaka Kiswahili imeanza kuwa chini sana na zile lugha zingine zianze kuinuka? Ya, karibu sana my friend.
Asante sana.
Kwa majina?
Mimi naitwa Fakii Kasoloi, ni mtayarishi wa sinema, ni mwigizaji na pia ni mwandishi.
Kwenye hii industry ya uandishi haswa industry nini, uandishi unaandisha kwa lugha gani, ya Kimombo ama ya Kiswahili?
Kuna kazi za nyuma nimeandika kwa lugha za Kiswahili na za Kimombo, lakini hasa mimi kwa sasa naandika kwa Kiswahili. Ndio lugha nayotumia sana kwa Kiswahili. Yes.
Nimekupata hapa kwenye hii event ya Swahili International Films Award. Je, unaweza kuwa umekuwa umenominatiwa ama umekuja tu kuangalia venye events inaendelea?
Mimi kusema kweli nafanya kazi Tanzania, Dar es Salaam. Naandika vipindi vya huko. Lakini nimekuja huku Mombasa ndio nyumbani. Kwa hivyo nilikuwa Mombasa, alafu nikapigiwa simu na mmoja akanisema, bwana, kuna sinema niliandika kitambo kidogo ambayo imekuwa nominated na 2 awards. Sasa akaniomba nije, ndio niko hapa sasa.
Sasa ukituambia tu, yani ukituelezea jinsi safari yako ilianza mpaka ukasema wacha mimi nijiingize kwa mambo na uandishi wa filamu, ulianza vipi na familia walikuchukulia vipi?
Mimi haswa nilikuwa mwalimu wa secondary. Nimefunza shule kadhaa hapo Mombasa na pia nyingine kaunti za Kilifi na Kwale. Na wakati nikiwa mwalimu nilikuwa na mwigizaji wa KBC enzi hizo ni VOK. Lakini nikapewa transfer moja ya kwenda nje ya Mombasa, na ikakuwa sasa ni aidha nichague kuendelea na sanaa au kuendelea kuwa mwalimu. Nikaamua niendelee sanaa. So nikaacha walimu, nikaanza sanaa ya kuigiza. Huu ulikuwa ni mwaka wa 1987 ndio niliingia katika sanaa ya kuigiza. 1991 KBC wakatangaza nafasi za waandishi. Na mimi nika apply na kwa bahati nzuri nikachukuliwa na nikapewa project tatu wakati mmoja. Moja ilikuwa ya Kizungu inaitwa Adventures of Wanje, series ya watoto wadogo. Alafu kuna drama series ilikuwa inaitwa Dhiki, pia nikapewa nikafanya, na kulikuwa kuna comedy ya Kiswahili ilikuwa inaitwa Ulimwengu wa Ali. Ndio kazi nilizofanya wakati huo 1992. Na hapo hapo nilikuwa nikiigiza, kulikuwa kuna kipindi kimeandikwa na marehemu Ashina Kibibi. Alikuwa ni maarufu sana wakati huo kama mwandishi, kinaitwa Lea Mwana. Pia nilicheza pale kama polisi. Hapo ndio safari yangu ya uigizaji, uandishi na utayarishaji ilipoanza.
Tuseme kwa hii safari ya uandishi ama kwenye zile pilika pilika za uandishi, kuna labda mageuzi fulani yenye yamekuwa yale ya zamani na ya kisasa. Je, una experience mageuzi yoyote?
Experience ipo. Zamani za kale ilikuwa tunalipa pesa kidogo sana. Alafu watu walikuwa wanachukulia kuigiza ni kama ni part time, ni kama si part time, ni kama jambo la kufanya baada ya kazi. Geuzi la kwanza ni kwamba siku hizi watu wanafanya sanaa kama kazi. Geuzi la kwanza. Geuzi la pili ni kwamba wakati huo ulikuwa tunalipa pesa kidogo sana.
Shilingi 50, shilingi 100 ndio utasurvive nayo. Lakini siku hizi industry wamewekeza watu, tunapata pesa nzuri. Kama mimi kwa mfano, mimi kwa miaka 21 sijaandikwa kazi nyingine. Mimi ni mwandishi tu. Na family, nina watoto, nina vitu vyangu ambavyo nashukuru nimepata katika kazi hii yangu ya sanaa.
Alafu kwa hii safari ume nini changamoto zenye jaribu kupitia kama wewe mwandishi inaweza kuwa kama gani na gani?
Changamoto kubwa katika uandishi ni kwamba mwandishi ana ulimwengu wake, na wakati mwingine kuna maproducer wanaruhusu mwandishi kuenda kwa ulimwengu wake na kutengeza story, lakini kuna wakati mwingine mtayarishi wa kipindi, producer yani, anaweza kuwa na yeye ana story yake, lakini sasa anataka yule mwandishi aingie kwenye ulimwengu wa huyo mtayarishaji. Sasa ile creativity inakufa, creativity inakufa kwa sababu creativity ni mtu abuni story zake kutoka kwa akili yake, sio kwa mtu mwingine. Hiyo ndio changamoto kubwa. Changamoto ya pili ni kwamba bado watu wako na story za kitambo. Kuna tofauti ya story na maudhui. Maudhui hayabadiliki. Yale maudhui ya story za kitambo, story za kina Adamu na Hawa mpaka kina Abrahamu, kina Isaka, maudhui ni yale yale. Ni kwamba tu story zimebadilika, kwamba siku hizi unaweza kutumia helicopter kwenye story yako, unaweza kutumia mandege, unaweza kutumia gari, unaweza kutumia meli, umeelewa? Lakini bado watu wako na zile itikadi kwamba ili uzungumzie story ya kitambo lazima watu wawe ni wazee wamevaa vikoi. Nafikiri theme ya story inafaa iwe ibaki pale pale, kama theme ya mapenzi ama ni ya upokonyaji mali ya urithi nini, theme ibaki pale pale. Ni kwamba tu wale characters ndio unawarudisha nyuma kiumri na kimiaka, lakini maudhui yako pale pale. Kwa hivyo si ati ukitaka kuandika sinema ya watu wa kitambo, yale maudhui ya watu wa kitambo, no, maudhui ya za kwa sasa, kwa sababu hapa hivi sasa tunavyoishi sasa hivi mambo mengi yanayofanyika yashafanyika, hakuna story mpya. Huwa naambia marafiki zangu kwamba mwandishi anachukua story ambazo zipo anazigeuza kulingana na vile anaweza, lakini hakuna kitu kipya kilichoko. So mtu anapokuambia kwamba njoo na story mpya, anafaa kwambie kuna story kadha kadha ibadilishe, kwa sababu hakuna story mpya. Mimi kuna wakati niliwahi kuandika story yangu, nikamtumia rafiki yangu, nikamwambia isome aikosoe, akanitumia mimi CD, akaniambia hebu angalia hii CD. So nilipoangalia ile CD nikashangaa, hii CD mbona story yake ni kama vile vile mimi nimeandika mimi, na hiyo CD nilikuwa sijawahi kuiona hata siku moja maishani mwangu. So nikasema ah, kumbe mimi naweza andika story kwa kutoka kichwa changu, kumbe kuna mtu aliandika story kama hiyo hiyo miaka iliyopita. So hakuna story mpya, na hii ndio watu waelewe, ni kwamba unapata story za wenzako unazirekebisha. Ndio jambo la kwanza. Changamoto ambayo pia ipo katika industry ni kwamba watu wanasahau kwamba dunia inabadilika na mambo yanabadilika. Siku hizi wizi wa mabavu ulikwisha. Siku hizi kuna cyber crime, kuna child prostitution. Shida ya kitambo ilikuwa unapata wanawake wamejiweka kando ya barabara. Siku hizi mtu anafungua jumba lake, anatafuta wasichana, anaweka pale, anaita wanaume, wanafanya biashara. Kuna wazungu pia wanakuja sehemu za pwani hapa, wanadanganya hawa mama zetu na baba zetu maskini maskini kwamba wamekuja kusaidia mtoto wa kike. Mama anakubali, kumbe yule bwana ni wale wanaume ambao wanapenda kufanya ngono na watoto wadogo. Ona, hizi ni stories ambazo tunafaa tueleze. Tueleze pia tuuze nchi yetu. Tuuze nchi yetu, culture zetu. Hizo ndio stories ambazo tunafaa tuziweke. Kwa hivyo bado tuna changamoto ya watu wanafikiria stories za nyuma, wamesahau kwamba mambo yamebadilika sasa. Na hakuna mtazamaji mzuri ni yule ambaye anapenda kuona kitu ambacho ana relate nacho. Sasa ukimwelezea mtu kuhusu story ya babu yako wewe, na yeye hata wewe mwenyewe hakujui, hata hawezi kumjua babu yako. Lakini ukimwelezea kitu ambacho anakijua, kwa mfano hapa tulipo ni Mama Ngina Drive, wanasema waterfront. Ukatengeza story yako na ukaishoot hapa, watazamaji wa Coast wakiona wanasema pale ni Mama Ngina, wanapajua tayari, tayari washaparelate tayari na wajui ile story. Hivyo ndio tunafaa tufanye, kutafuta mapango sijui ya wapi tuweze story zetu, ama kuingia mashambani huko. Relationship ya mtazamaji na hiyo ni ngumu kidogo kuliko kitu ambacho Anakijua. Ndio sababu hata katika sanaa yetu utapata maproducer wengi wanatumia wale wasanii wanaojulikana, ili viewer anasema huyu namjua, nafikiri story zake ni nzuri. Nafikiri hiyo ndio kitu ambacho naona ni changamoto iliyoko, kwamba watu bado wana base their storytelling katika mambo ya nyuma ambayo watazamaji wengi siku hizi ni vijana hawaelewi. Ndio unaona vijana wataanza kuangalia series za America, series za Thailand, series za Mexico, kwa sababu wanasema series za local hazieleweki. Na si ati hazieleweki, ni kwamba you are trying to tell a story ambayo mtu haelewi. Nafikiri hiyo ndio changamoto iliyoko.
Nikikuuliza, kuna labda kwa wale waandishi wa wimbo, kuna mwandishi wa wimbo, wewe ni mwandishi mambo na filamu. Hao waandishi wa wimbo kunafika mahali unapata anaenda kumshtaki mwenzake. Anamwambia huu wimbo mimi ndo niliandika na ukauiba. Je, umewahi experience mtu amewahi kuibia nini uandishi wako wa filamu?
Wizi upo, tunaita plagiarism. Kwamba mtu anachukua story yako anaifanya yeye mwenyewe. Lakini kuna kitu kinaitwa sampling. Sampling ni mtu kuchukua sehemu ya story yako na akaitumia. Sampling inakubaliwa. Si, it's not against the law. But you have to recognize the person umetoa story kwake. Umeelewa? Inakubalika hiyo. Mimi I don't care. Mtu mimi akinibia story sijali. Hizi story ziko nyingi sana. Hakuiba kichwa changu. Ameiba tu story. Na nina story nyingine. I think hii mambo ya kuibiana story isiwe muhimu sana katika maisha. Maisha ni kwamba can you create more better stories? Pili, story unaibia mtu story, alafu kesho wewe you have a better story than his story. Na pengine vile ulikuwa unataka kuipeleka yeye hawezi kuipeleka. Kwa hivyo mimi sifikiri kuibia mtu story ni kitu kikubwa sana kama wale waimbaji wanafanya. Nafikiri waimbaji wanatafuta kiki. Wanataka tu kitu kitokee ndio wajulikane. Lakini nafikiri hakuna kitu original. Mimi kuna nyimbo nilisikia nikiwa mdogo sana, na mimi ni mtu mzima sasa. Na naona zinafanyiwa rendition tena. Sasikia, na pia nikiziangalia pia hazina hata neno jina la yule aliyetunga mwanzo. Na watu wanazipenda hivyo. It is called sampling. Unaruhusu ni unafufua kipaji cha yule aliyeanza. Sasikia, mimi mtu akaandika story yangu nitafurahi sana. Nitasema huyu amerecognize mimi ni bingwa. Ndio sababu akiiba story yangu. Wewe ngoja nikwambie, ushajiuliza kwa nini maskini mlango wake hata waweza kuwa ni wa makuti tu? Kwa sababu hana cha kuibiwa. Si ndio? Lakini tajiri utapata amekata milango ya chuma kwa sababu kuna vya kuibiwa pale. Kwa hivyo mtu akikuibia it means you have something worth stealing from. Mimi naona ni vizuri sana, waibe sana. Ndio na mimi niweze ku create more. Hao ndio maoni yangu.
Kama sasa uhandisi, Kama sasa uhandisi, sababu naona umebobea sana kwa uhandisi. Unaweza tuelezea tu tuseme kama vitabu kama nini filamu kama tatu hivi ama nne hivi zenye uliandika mpaka wewe mwenyewe mpaka wa leo ukifika mahali unasema tu hapa hapa nilicheza.
Mimi naweza hata ku outline stories zote ambazo nishaandika. Mimi kama nilivyosema, nilianza kipindi changu cha kwanza kilikuwa kinaitwa Dhiki KBC. Baada ya Dhiki nikwambia nikaandika cha watoto kinaitwa Adventures of Wanji, cha watoto wadogo kilikuwa cha Kizungu. Baada ya hapo nikaandika Ulimwengu wa Ali, nikwambia nilikuwa ni comedy. Kutoka hapo nikaandika kipindi kilikuwa kinaitwa Majaliwa, kilionyeshwa Citizen TV miaka hiyo, Majaliwa. Kutoka Majaliwa nikajaribu production yangu mwenyewe, lakini soko lilikuwa halitaki, soko lilikuwa liko tayari kupokea watayarishi wapya, so ikabidi nirudi kule kule kwa uandishi na uigizaji. So nikaenda kuajiriwa kwa company inaitwa Ashina Pictures. Ashina Pictures nilianza kwa kuandika sinema. Niliandika sinema karibu niliandika sinema inaitwa Taswira, nikaandika sinema inaitwa Siwatu, nikaandika sinema inaitwa Consequences. Consequences ilikuwa ya Kizungu. Nikaandika sinema inaitwa Before Sunset. Na nikaandika sikumbuki sinema zingine kwa sababu pia ni kitambo. Alafu nikaingia kuandika series. Series ya kwanza niliandika Ashina Pictures ilikuwa inaitwa Almasi. Almasi ilikuwa maarufu sana kwa sababu Almasi ilikuwa ni one of the first few programs ambazo zilikuwa zina run Monday to Friday. Zamani za kale ilikuwa kwa sinema ni Monday, kama ni Monday ni Monday mpaka Monday nyingine. Lakini Almasi ililete revolution katika industry ya kuwa kipindi ambacho kinaonyeshwa mara tano kwa wiki. Ilikuwa ni challenge kwa sababu pia uandishi lazima uende mbio na wasanii wawe pia ni wakali.
Kwa sababu kipindi ambacho kita sustain viewership kwa the whole week lazima kiwe kali. So kilikuwa kinaonyeshwa K24. So success ya Almasi ikatupatia sisi kipindi kinaitwa Sumu ambacho pia niliandika. Sumu nayo pia ilikuwa ni 5 times a week na ilienda kwa muda mrefu sana Sumu. Baada ya hapo nikaandika kipindi, wakati huo naandika Sumu, kulikuwa kuna kipindi tulikuwa tumepewa contract na Mnet kuhusu mambo ya ukimwi kinaitwa Utandu. Pia Utandu niliandika na rafiki yangu mmoja anaitwa Yusuf Dalu. Utandu pia kilitia foro sana. Baada ya Utandu tukaungana na Watanzania. Nikaandika kipindi kinaitwa Kashfa ambao wasanii nusu walikuwa wa Kenya na wasanii nusu walikuwa wa Tanzania. Baada ya Kashfa nilitoka hiyo kampuni ya Ashina Pictures na nikajaribu tena mara ya pili kufanya kazi zangu mwenyewe, lakini pia nikagundua bado industry bado haikubali watu wapya. Industry ni ngumu sana kuielewa, so ikabidi nirudi katika uigizaji. Nikaitwa kwenye kipindi cha comedy kinaitwa Nyanyarukia. Nika act kwa Nyanyarukia kama season 2. Mimi nilikuwa ni Mzee Rajabu katika Nyanyarukia ambaye nilikuwa ni mume wa yule Rukia. Siwezi kumuita nyanya kwa sababu si ni mke wangu katika kipindi, so nilikuwa namuita Bi Rukia. Nikafanya Nyanyarukia season 2. Kutoka hapo nikaitwa na Daudi Anguka. Daudi Anguka alikuwa na kipindi chake kinaitwa Pete, kilikuwa kinaendelea. Akaniambia ningependa uingie uungane na squad yangu ya kuandika, na mimi niliandika Pete season kadhaa za kuhesabu. Wakati naandika Pete akaja rafiki yangu mmoja ambaye alipewa nafasi ya kufanya series. So akaja akaniomba story moja, nikampa story inaitwa Tahanani. Tahanani na yeye tukafanya Tahanani karibu season 4 ama 5. Season 4 na yeye Tahanani. Wakati huo nikifanya Pete na Tahanani nikapata kazi kwa Mnet. Mnet wakaniambia kama nina story nitoe, nitakuwa mwandishi. So nikapata kazi inaitwa Pazia. Kwa hivyo Pete ilikuwa ni ya Daudi Anguka, Tahanani ilikuwa ni original story yangu na Pazia ni original story yangu. So Pazia mpaka sasa inaendelea, iko Maisha Magic Bongo saa 1:30 Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Pia wakati naendelea na Pazia nikapata contract kule kule Dar es Salaam ya kufanya kipindi cha family program kinaitwa Ya Laiti. Ya Laiti nimekiandika bado kiko hewani. Kwa hivyo Pazia iko hewani na Ya Laiti iko hewani. Kwa hivyo mpaka sasa bado naandika, na vipindi vilivyo hewani ambavyo nimeviandika kuna Pete, kuna Tahanani, kuna Pazia na kuna Ya Laiti. Kwa hivyo najivunia kuwa na vipindi vinne ambavyo mimi ni muhusika, viko hewani kwa wakati mmoja. Ehe.
Na je, umeona tofauti? Kwa sababu unajua pia tumeona pale awali baadhi ya wale wa, nini wale tuseme comedies ama comedians ama wale wachezaji wa vipindi, kwa sasa hivi ukiangalia maisha yao yani hayaridhiki, wengi wao maisha yao hayaridhiki vile. Je, shida inaweza kuwa ilikuwa nini? Walikuwa hawalipwi ama ilikuwa ni ule mtu akiapewa pesa na anakosa kujipanga nayo?
Mimi nitaita kwamba waigizaji wengi wana ile tunaita mentality inaitwa matatu crew mentality. Matatu crew mentality, ile mentality kwamba mimi nikipata kazi leo, nikipata pesa leo, nitapata kazi kesho, nitapata pesa kesho. Sasikia. Sasa ile kazi ikija ikiisha na hana nyingine, zile pesa ashakula zote. So hiyo ndio mentality iliyoko. Mimi ningeomba waigizaji, watayarishi wote wajifunze kuwekeza. Kula 4 weka 6, ama kula 6 weka 4. Kesho ukiambiwa huna kipindi, ushasikia, itakuwa una kitu cha kufanya. Ekeza katika vitu ambavyo vinaweza kukuletea kipato hata kama huna kazi. Fungua kibanda hata kama ni cha mboga, utapata shilingi 500 600 kwa siku, utalala njaa. Fungua duka, fungua saluni, nunua matatu, nunua tuktuk, nunua bodaboda, ekeza. Ushasikia? Hii sanaa iko very fluid. Ni kwamba hauwezi kudumu kwa sanaa. Kuna wengine kama mimi nimekuwa sanaa katika miaka, nimekuwa kwa miaka 34 sasa kwa mfano sanaa, na bahati. Lakini kuna siku nilikuwa na lows zangu. Lows means I didn't have a program to do or to act. Na nilipata shida sana kukidhi maisha yangu.
Lakini uzuri wanasema experience is the best teacher. Nikajifunza. Sasa siwezi kufanya zile mistake nilifanya kule nyuma, pengine nifanye mistake mpya ambazo sijawahi kufanya siku nyingine, lakini za zamani ni sifanyi tena. Na siri moja kama nilivyosema ni kuwekeza. Jiulize, jiulize, wewe ukakosa kazi leo, how long can you survive with the money that you have between now na pengine mwezi? Utapata watu wengine they can't survive 2 days. Leo akiwa leo hana riziki, kesho pia hana. Lakini kuna mtu huwa unaambiwa if you can at least have savings za kukusustain wewe kwa one year, then you are better off, kwa sababu it means uliwekeza vizuri. But if you have an investment ambayo itakulast wewe for a long time, unajua kuna kuishi, kuna kufa, kuna kuwa mzima na kuna kuwa mgonjwa. Ushasikia? Hiyo ndio kitu ile industry. Lakini siku hizi naona watu wameanza kuwa werevu. Sitaki kuwakata kauli sana. Siku hizi nimeona vijana wanawekeza, wamerealize kwamba hii sanaa iko very fluid. Leo unacho, kesho huna. So wameanza kuwekeza na naomba wengi waekeze. Na sisi ambao ni tulibobea katika kazi hii, magwiji wa hii sanaa, hii tasnia, tuwe pia kielelezo kwao, waseme fulani ameshika sanaa na anaendelea. Lakini akikuona wewe umeisha, unajua huwa nikiangalia nyuma, mimi si contemporary akina Ojwang na akina Mombasa Mwambao na akina Kerekani. Mimi si contemporary wao, mimi nimekuja nyuma. Lakini yale maisha yao walioishi pia unasikia dhiki kwamba mtu alikufurahisha miaka mingi kwenye televisheni na akakufa kama maskini. Sasa mimi naangalia hiyo na nasema huko siwezi kwenda. Na pia naomba wale wako nyuma yangu nao waangalie huko huko nilikuangalia mimi, na pia wasiweze kwenda kule. Nafikiri itasaidia sana hiyo.
Tuko na baadhi ya nini mwanasanaa hapa Kenya, kwa kizungu anaitwa comedian fulani hapa Kenya anaitwa Eric Omondi. Yeye ana fight ile 75% play. Sababu most of the time hata ukiangalia baadhi ya stations zinacheza labda tuseme mafilamu za nje nje. Je, nyinyi mmejitokeza vipi kama wewe ni mwandishi wa filamu, mmejitokeza vipi ili kusupport huyu kijana?
Mimi si muungi mkono wala sikatai. Lakini tuangalie industry kama vile soko. Soko linauza bidhaa nyingi sana, pengine za kufanana. Na mtu anapoenda nunua tomato kwingine, nyanya kwa soko, anachagua nyanya ambazo anazipenda. Ushasikia? Huwezi kusema lazima mtu anunue nyanya fulani kwa mtu fulani, hiyo ni kulazimisha. Hii sanaa lazima tuirekebishe, tuifanye bora, ili mtazamaji ama mnunuzi apende yeye mwenyewe bila kulazimishwa. Mimi nafanya kazi Dar es Salaam, nafanya kazi Tanzania. Tanzania wanang'ang'ana sana kufanya kazi nzuri. Kitu watu hawaelewi ni kwamba watu wanamjua Diamond, Harmonize, Rayvanny, lakini kuna wasanii wengi sana Tanzania na kuna wengi hawajatoka kwa sababu hawajafikia kiwango cha wale wenzao. Sisi huku tunataka wale ambao hawajatoka wapewe 75%. Mimi naomba hivi, waboreshe kazi zao kwanza, ziwe kiwango cha kimataifa, si cha Kenya peke yake, za kimataifa. Tunao kina Sauti Sol, huyu Eric Omondi mwenyewe pia yeye ni international, ameshinda awards international. Asisukume tu watu kucheza na kuruhusu 75%. Yeye pia aelekeze wenzake, awambie bwana, kuweni kama mimi, boresheni sanaa yenu, boresheni kazi zenu, tukubalike. Kuna mtu akienda nchi za kigeni kuimba, watu wanamkubali sana kwa sababu wanajua ni mzuri. Kuna wengine ukienda pengine unalala kwa guest tu ya kawaida kama hizi zetu, kwa sababu hujulikana mtu yoyote. Pengine umeitwa tu na mtu ambaye ana hoteli yake, anataka kupromote Mkenya, lakini wewe huna nguvu yoyote. Kwa hivyo changu kikubwa ni kwamba tusiwe watu wa kutaka kupewa. Let us earn it. Shasikia, let us earn it. Let us make it good so that it's acceptable, then we can earn that chance of 75%. Tusitegemee tu kwamba ati lazima tutie sheria watu wafanye hivi. Ah, hiyo ni kulazimisha. Hata ng'ombe za kupeleka mtoni na akataka kunywa maji utafanya nini? Na pengine anakiwa anakasirika tu kwamba unamlazimisha. Sasikia? Mimi ndio I support Kenyan industry, na support sana. Lakini si support kulazimisha watu kukubali kitu ambacho si kizuri. Kiboreshwe kwanza, alafu kikiboreshwa uanze kusema mbona kizuri hiki, mbona hamkitaki? Kwa sababu ukitaka kujua wewe ni bora, Lazima utoke kwenu nyumbani, ukubalike nje ya kwenu. Shasikia? Ukiitwa show pengine Uganda ama Tanzania ama Rwanda, Burundi, South Sudan, tuseme East Africa, ukiitwa ni kwamba umekubalika huko pia. Shasikia? Ukikubalika huko hata Kenya watakukubali, utasema ni mtu wetu yule. Shasikia? Lakini wewe hata Kenya hujulikani, alafu wewe unataka upewe 75% ya mziki. Ukitaka kusample miziki yako mibovu ama art yako mbovu, fanya free shows. Watu watakujaji. Lakini kama unataka mtu ambaye anataka kutengeneza pesa na station yake. Kwa mfano, a TV station wants a program that can have viewers. Viewers ambao wataona advertisements, watatoa pesa. Hawezi kuweka kitu ambacho viewers hawataki kuangalia kwa sababu yeye yuko kwenye business. Hii ndio kitu tunafaa tuelewe kwamba everything in this industry is business. Na kila mtu anaangalia hela. Hata wewe ukiitwa role, kama mfano mimi niitwe kazi ya kuandika na hakuna pesa, siwezi kuandika kwa sababu this is business. Na mwigizaji ni hivyo hivyo. Hata mwenye station yake ya TV anataka kitu ambacho akikiweka pale watazamaji watakiangalia, watakipenda, naye atafanya business. So hii kasumba ya kuwa favored lazima iwe hivi. Ai, hata Nigeria walianza kita. Sisi nakumbuka 15 20 years ago Tanzanians were playing Kenyan music. Ushasikia? Kenyan music. And they were watching even Kenyan movies. Suddenly it went round. Sasa we are the ones who are playing Tanzanian music. What happened? We asked what happened? Because wao waliambiwa, bwana, mkitaka kupenya Kenya, walikuwa wanaita Kenya Ulaya, mkitaka kupenya Kenya lazima muwe bora kuliko wa Kenya. Si nakumbuka wakati ule wakina Kalamashaka, when the songs Kalamashaka na nini ilikuwa ndio muziki inapigwa East Africa. Sasa ni Diamond. Diamond was not even there. Lakini Diamond alikaa akasema industry lazima nitoboe. So na sisi tuwe hivyo, tuangalie what is wrong with us, tujiangalie, tujipime, tujirekebishe na industry itatukubali. Hakuna mtu apendi entertainment. Hakuna. Wewe tu umetoka kazini nyumbani kwako, umetoka kazini na stress. Umeenda umefungua TV. You want to see something that is going to uplift you. Ukipata kitu boring, umeshinda maisha boring, umeshinda jioni mchana kutwa boring, then unafungua TV na vitu boring, ama unafungua redio unasikia muziki boring. Si sasa si unapata tu stress. Lakini ukifungua redio usikie muziki mtamu, ukifungua TV uone kipindi kitamu, it uplifts you na kesho utakiona. So tusahau mambo ya kupewa kitu on a silver platter. Let us earn it. Let us work hard. Let us rekebisha. Let us make it better. Na the industry huwa iko ready kupokea watu.
Yeah, in case kama watu walikuwa wanataka wakutafute, by the way una maudhui mazuri sana. Mtu akitaka kutafuta anaweza kupata wapi?
Mimi niko kwa Facebook Fakii Kasoloi. Nina account tatu kwa Facebook, kuna Fakii Kasoloi, kuna Fakii Kasoloi ya capital letters, nina Fakii the screenplay maestro pia kwenye Facebook, niko kwa Twitter Fakii Kasoloi, niko kwa Instagram Fakii Kasoloi. Kikazi mimi sina ofisi kwa sababu kama nilikwambia nafanya kazi Dar es Salaam, ndio niko based kule, ingawa nikitwa kazi Kenya huwa sikatai, nafanya, lakini kwa sasa sina. Zamani nilikuwa na kampuni yangu, nilikuwa na ofisi, lakini kama nilivyokuambia industry kuipenya ni ngumu sana, so nikaona naekeza pesa nyingi na ni pesa nazifanyia kazi kwengine, naekeza pale, nikaona no, let me just, kama sikubaliki kama mtayarishi, wacha niende kule ambao wanakubalika. Unasema usilazimishe watu kukubali kitu ambacho hawakitaki. Unaweza kuwa una kitu wanakitaka wewe jiulize katika maisha yako, mbona Wakalenjini ndio wanaokimbia? Kwa sababu wao wanajua wengine hawakubaliki, lakini kwa kukimbia wanakubalika, si ndio hivyo hivyo? So na mimi nimeamua niende kule ambako nakubalika, na ndio niko hapo, na nashukuru Mungu ni mkubwa. Mambo si mabaya.
Asante sana kwa kunipa nafasi. Kweli umetuambia story yako ni nzuri sana. In case manze kama unamtafuta, unataka umfuate nini, ameelezea hapo. Unaweza mpata Facebook, Instagram, pia Twitter. Ameelezea hapa, kuna hata kuna hapo kwa video nimeziweka hapo, unaweza mfuata ili akuelezee mengi zaidi. Asante sana. Aha.